Ilikuwa kitu saa 12 hivi, ilikuwa naelekea saa 1. Akuja hapa kwa stage akatuomba helmet. Sikuwa na helmet, nikaombea jamaa mwingine hapo helmet. Akachukua helmet akasema naenda Iten asubuhi narudisha helmet saa 12 nitakuwa nimefika. Tukampea helmet. Akakuja akachukua pikipiki, pikipiki ilikuwa hapa hivi. Sijui kama alienda saa hiyo, lakini baadaye kitu saa 4 na kitu napigiwa simu naulizwa nasikia kuna risasi imepigwa huko Jua Kali. Nikauliza ni nani, nikaambiwa ni Kirui ndiye amepiga bibi yake risasi na mtu anaitwa Mwala wa pikipiki. Sikuelewa. So nikajaribu kuulizia ulizia, sasa nimeshangaa leo nimejua hata Mwala ni kumbe ni mtu tunafanyanga kazi pamoja.
Jana usiku hapa tulikuwa tunakaa, tulikuwa kwa stage hapa, tuko kasi. Bilo ya askari alifika akatusalamia hapa, tunamjua. Bila akatusalamia, bila alitusalamia akaingia ndani. Tuko maliza hata dakika 5 tukasikia risasi nikapigwa juu. Kwa kaka kidogo tukaanza kutoroka. Kwanza kutoroka tukasikia nduri kapigwa hapo juu, watu wameuawa.
Huyu Karua alikuwa rafiki yangu sana. Huyu Kirui alikuwa askari na kuna uhusiano yao walikosana kidogo. Akaniita akanielezea tumekosana, nimemfukuza, nimemtupia vitu, nitafanya aje? Kirui akakasirika, bibi pia akakasirika, wakakosa kuelewana. Sasa katika hiyo kukosa kuelewana, ikakuwa vigumu kuongea, maelewano ikawa ngumu. Kirui akavaa uniform vizuri, alikuwa ametupiwa nje. Kutupiwa nje, akasema juu niko duty, wacha nivae uniform niende. Alipoingia duty, huyu akajua ako kazini, yeye pia akaingia kazini. But mida ya saa 2:30 sisi tunasikia tu marisasi kidogo kidogo, ameua mke wake pamoja na jirani wake. So tumehuzunika sana. Ukiona mahusiano imekushinda, tafadhali share na mwenzako na muongee na mdiscuss na ishe. Lakini tumehuzunika sana maana wameua bibi yake na mtu mwenye hata hakuwa anastahili kuuawa.
Wanaume kitu mimi naweza waambia, because nasikia sijui, nasikia tu rumors ati huyo msee sijui alikuwa amechukua loan kufungulia dem biz. So kitu mimi naweza tu nikaambia wanaume, vitu zingine si za kuenda to that extent. Kama unaona hauna future fiti na mtu, usiende extent kama hiyo yenye itafanya uregret baadaye.